La muhimu mno. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri, ninaipongeza, mmekuwa na mfumo mzuri kwenye traffic kutambua kwamba hili gari ni la nani, mnafanya mfumo wa verification. Sasa lazima tutengeneze mfumo wa verification kwenye mahoteli, kwenye lodge, kwenye watu wote ambao wanafanya biashara ya kupangisha. Kwa sababu gani, Mheshimiwa Waziri? Hadi dakika hii ninapozungumza kuna mtu anaenda kwenye hoteli anaandikisha jina ambalo sio la kwake na analala na anaondoka kwenye eneo hilo. Kwa ni lazima nchi, kama tunataka kufanya mambo ambayo yanahusanisha ulinzi wa nchi yetu, kwenye mahoteli kote lazima tutengeneze mfumo. Mtu anayeenda kulala pale atoe NIDA, atoe pasipoti yake au atoe kitambulisho cha kupigia kura. Wakiingiza kwenye mfumo waone jina linalosoma ni la Mtanzania ambaye yuko hapa.
Mheshimiwa Sanga, hitimisha, muda wako umeisha.
Naomba dakika moja tu, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sekunde 30 malizia.
Dakika moja tu. Kwa hiyo niwaombe, kwa sababu nyewe mmeanzisha kampeni yaitwa Mjue Jirani Yako. Mjue Jirani Yako haiwezi kufanya kazi kama teknolojia hatujaisimamia. Tengenezeni mfumo wa kufanya verification. Nyumba zote zinazopangisha, hoteli zote na guest zote, lazima mtu afanye verification ili aweze kupewa dhamana ya kupangisha maeneo haya, ili vitendo vya ushoga, magenge ya watu haramu na matapeli tuweze kuyadhibiti. Ni lazima tujue nani yuko wapi na anafanya nini kwa wakati husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, dakika zilikuwa chache, tuna hoja nyingi za kuchangia kwa mustakabali wa taifa letu, lakini katika haya nitaleta kwa maandishi, Mheshimiwa Waziri. Asante sana.